Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa yale yote ambayo yapo mbele yao. Unafahamu ya kwamba Simba Sport Club walikwenda kuwasilisha kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye timu yao, ambapo waliweza kuweka wazi ya kwamba kwa upande wao kucheza ngao ya jamii tarehe 16 itakuwa ngumu kweli kweli, huku akasisitiza ya kwamba wakitaka ratiba iweze kubadilishwa. Sasa mambo ambayo yameweza kutolewa huko baada ya Simba kuweza kutoa kauli hiyo, inaelezwa kwamba mambo yamekuwa ni mazito kwelikweli kwa upande wa Simba Sport Club kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana zaidi, ambapo unaambiwa taarifa imeweza kutolewa, unaambiwa mambo huenda yakawa ni mazito zaidi kwa Simba Sport Club endapo wakiamua kugomea mchezo huo mkubwa ambao unakwenda kuwakutanisha kati yao wawili. Hapa nazungumzia Simba pamoja na klabu ya soka ya Young Africans. Nini kimeamuliwa na mamlaka utakwenda kujua hapa, kwa sababu taarifa kamili ya kile kinachoendelea mimi nimekusogezea hapa wakati huu. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya katika ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa wakati huu baada ya kuweza kurejea kutoka pale Misri. Bana, unafahamu ya kwamba hivi karibuni inaelezwa kwamba uongozi wa klabu ya soka Simba ulikwenda kuwaarifu TFF na bodi ya ligi kuwaambia kwamba tarehe 16 itakuwa ni nzito kwao, kwani baada ya mchezo huu watakuwa na kibarua kizito kwenda kukutana na klabu ya Gaborone United juu ya kuweza kucheza mchezo wao huo wa rafiki ambapo wa kimataifa. Hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika, sio mchezo wa kirafiki kumlazi, ambapo unakwenda kukutanisha Gaborone United ya Botswana na klabu ya soka ya Simba Sport Club. Sasa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club ni yale yote ambayo yameweza kuwekwa bayana juu ya kile ambacho kinachoendelea sasa. Wakati klabu ya soka ya Simba ikielezwa kwamba huenda kwamba akagomea mchezo huo, unaambiwa kanuni zimebadilishwa baada ya kile kilichoweza kutokea msimu uliopita. TFF na bodi ya ligi wameweza kubadilisha kanuni na huenda kanuni hizi zikaweza kuwalamba Simba Sport Club pindi ambapo wakiamua kuweza kutokwenda sawa na mamlaka ambazo ni TFF na bodi ya ligi, ambapo inaelezwa kwamba shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania TFF limetangaza marekebisho muhimu ya kanuni zitakazotumika kwenye NBC Premier League msimu 2025-26 likilenga kuongeza ushindani, uwajibikaji na ubora wa ligi. Miongoni mwa kanuni zilizofanyiwa maboresho ni kanuni ya 31 kutofika uwanjani, ambapo hatua kali zimeweka dhidi ya timu itakayoshindwa kufika uwanjani bila sababu za msingi zitakazokubalika na TPLB. Adhabu mpya kwa timu itakayokosa kufika uwanjani ama kukimbia. Sasa hapa ambapo tunashuhudia mtu akijisikia kwamba mimi sina kikosi, atafuta sababu ya kuweza kukimbia mechi. Sasa adhabu mpya kwa timu itakayokosa kufika uwanjani, timu itapoteza mchezo na mpinzani kupewa ushindi wa pointi 3 na Magoli 3. Yani timu ambapo ikigoma kwenda uwanjani basi bila shaka mpinzani wake atapewa pointi 3 na magoli 3. Lakini pili, faini ya shilingi milioni 50, ambapo faini hii ambayo huyo ambaye amegoma kwenda uwanjani basi bila shaka atakwenda kuweza kuitoa, ambapo kwa bodi ya ligi wenyewe watachukua asilimia 50, na hiyo timu ambayo yenyewe imefika uwanjani na wenzao wakakimbia yenyewe itapokea shilingi milioni 50, itapokea asilimia 50, yani katika milioni 50 timu ambayo itakayokuwepo uwanjani itapokea milioni 25, ambapo bodi ya ligi yenyewe itapokea milioni 25 ili kutimiza hiyo milioni 50. Timu pia inaelezwa katika sehemu ya tatu, timu husika itapokonywa alama 3 kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia ni kama vile watakuwa wamepoteza zaidi ya alama 6 katika mchezo huo na alama zingine 3 ambazo zitakazokuwa zimeweza kutolewa. Lakini inaelezwa kwamba sehemu ya 4 ni kwamba mwenyekiti au rais wa klabu atafungiwa kipindi cha mwaka 1 hadi 5. Unaona bana, yani kwa kosa hilo huenda rais au makamu wake, rais ama mwenyekiti, kwa sababu kuna timu zinaongozwa na wenye viti na kuna timu bado zenyewe zimepiga hatua zinaongozwa na rais. Kwa hiyo wenyewe atakumbana na kifungo cha mwaka 1 au 5. Marekebisho haya yanaweka mkazo mkubwa kwenye nidhamu na uwajibikaji kwa klabu, huku yakilenga kuondoa upotezaji wa muda na kuchochea heshima ya ligi yenyewe. Unaona bana, kwa kile ambacho kimetolewa leo hii mapema kabisa juu ya wale wote ambao wana mpango wa kuweza kukimbia katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, ambapo inaonyesha wazi ya kwamba mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwa upande mwingine, ambapo wengine wanaona kabisa kwamba ni nafasi sasa ya kuweza kukimbia katika mchezo huo kutokana na kile kinachoonekana kwamba pengine maandalizi labda pengine hayajakaa sawa, wengine wakianza kulalamika kwamba kuna wachezaji ambao wangepaswa kuweza kuwapata kwenye kikosi chao, jambo ambalo linaleta maswali kwamba pengine wakati wanasajili hawakuweza kulitizama hilo mapema kabisa. Tutakwenda kujua itakuwaje. Je, wataleta timu Simba Sport Club siku hiyo ama na penyewe itakuwa kama msimu uliopita? Lakini katika taarifa nyingine, Ali Salim agoma kutolewa kwa mkopo baada ya Simba kumsajili Yakubu Suleiman. Nafasi ya Ali Salim kikosini imekuwa na mashaka, ikielezwa kuwa klabu ilitaka kumtoa kwa mkopo, lakini kipa huyo akukubaliana na uamuzi huo. Salim alitakiwa kutolewa kwa mkopo kwenda Namungo, lakini aligoma akisisitiza mkataba uvunjwe na alipwe stahiki zake, jambo linalowalazimu uongozi wa Simba jana Ijumaa kukaa kikao kwa lengo la kumalizana naye. Kipa huyo bado ana mkataba wa miaka 3 na Simba baada ya awali kusaini kandarasi ya miaka 5 kuweza kuitumikia klabu ya soka ya hapa nazungumzia Simba Sport Club. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba kuna uwezekano wa Anthony Mligo kuvunja mkataba wake na Simba. Mligo anadai Simba hela yake ya kusaini ambayo ni sign on fee, ila hadi leo anapigwa tarehe ambazo hazieleweki. Simba walimsainisha Mligo mkataba wa miaka 3, wakamwambia ajiunge na timu kwenye pre-season Misri, kisha wakamwahidi baada ya wiki 2 watamuingizia mzigo wake kwenye akaunti. Baada ya muda huo kupita bila chochote, kijana alikumbushia juu ya malipo yake, ila majibu aliyopewa hayaridhishi. Kijana alifikisha malalamiko yake kwa kocha Fadlu juu ya jambo hilo, na Fadlu akaamuru alipwe mara moja, ila ikaja kubainika ndani ya Simba kuna kiongozi mmoja amegoma kusaini cheki ya malipo yake. Ukweli ni kwamba pesa ya kijana ipo, ila inakwamishwa na kiongozi mmoja ambaye ana sababu zake binafsi, ila Fadlu anamkubali sana kijana.
Mbaya zaidi, Mligo amegundua wachezaji wote wapya wa Simba tayari wamelipwa pesa zao na kusaini, ila yeye pekee ndio bado. Hali hiyo inamuumiza kijana mpaka amefikiria kuweza kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niandikie wewe unadhani nini kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba.